Na vijana huko Kilgoris, Transmara Magharibi wanatoa wito kwa wanasiasa katika kaunti ya Narok kuunga mkono azma ya vijana wanaojitosa katika ulingo wa siasa kuweza kumenyana na wababe wa kisiasa. Vijana hao wanasema hiyo ni njia mojawapo ya kuleta mabadiliko ya uongozi kwa jamii ya Wamasai. Wakizungumza eneo la Olmani katika hafla ya kumtawaza mmoja wao Kasaine Kosane kugombea kiti cha useneta, viongozi wa vijana walisisitiza kuwa wana uwezo wa kuongoza kwenye nyanja mbalimbali.
Ekira sii yiok ilomon anaa ntae.
We've today come to declare that one of our youths should vie for the position of Senate, Narok County, in 2022. The reasons are that world over, the youths are the majority, the youths are jobless, the youths are not represented well. So today is a representation not only for the youths, but for the entire county of Narok.
Pamoja na familia tumesema kijana tosha awanie hicho kiti. Kuanzia leo tumeamua tukiwa familia na majirani, tumedeclare kijana aende uwanja ang'ang'ane na wanaume wengine.
We know that in this county we are the third richest county in Kenya, but the resources and development is zero. So this is a new era where we bring new brains and new vision so that we can put every plan and every resource of this county should be accounted for.
Tunaona hatuna representation yoyote ya youth kwa kaunti yetu. Hivyo leo tumeleta Kasaine na tumeona ni kijana ambaye atawezana naye. So mtushike mkono, mtuunge mkono. Kazi ya wazee kwenda kutuambia wao ni vijana, wacha ikome.